Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Bwana Yesu. Namshukuru Mungu alinipatia neema tena siku ya leo. Tuna kipindi chetu kizuri cha Neno ni Uzima. Mungu ametupatia neema. Hii ni upendeleo, maana wapo wengine ambao walitamani wafike siku ya leo lakini wameshindwa, lakini mimi pamoja na wewe unayenitazama wakati huu, Mungu wetu ametupatia neema ya kushiriki kipindi hichi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba liko jambo Bwana amelikusudia na kiko kitu Mungu anaenda kukifanya cha ajabu na cha tofauti. So kama bado hujasubscribe channel yetu nzuri ya Mwanzo Media Pro, so nenda pale ka subscribe ili uweze kupata vipindi vingine vizuri na masomo mengine mazuri ambayo Mungu atakuwa anatupatia kwa ajili ya kukuweza kuendelea kukua katika kumtumaini na kumtumikia Mungu wetu. Tutaenda kumshukuru Mungu alafu tutaendelea na kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako na uaminifu wako. Umetupa wakati mwingine mzuri tena kwenda kujifunza maneno yako. Maana Bwana umesema unalituma neno lako Bwana ili kuwaponya na kuwaokoa watu wako. Yesu, tunaamini kwamba Bwana liko jambo umelikusudia. Tunaamini kwamba kiko kitu unaenda kukifanya na kitu cha tofauti kupitia somo hili Bwana, unaenda kumwokoa mtu mmoja aliyekuwa anapitia wakati mgumu. Tunaamini kupitia somo hili unaenda kumuuisha mtu mwingine ambaye alikuwa anapata changamoto na dhuruba tofauti. Baba, tunatamani tukuone. Roho Mtakatifu, tunatamani tukuone Bwana ukijifunua na kujidhihirisha katika jina la Yesu. Tawala Bwana kwa neema yako na uaminifu wako. Tawala na kwa nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu nakushukuru. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. So somo letu siku ya leo Mungu amenipatia linasema vita sio yako, vita ni ya Bwana. Vita sio yako, vita ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatazama wakati huu unaweza kaandika vita sio yangu. Sasa sababu kama unaandika vita sio yangu, vita ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasema vita sio yangu, vita ni ya Bwana? Kwa sababu tunapokuwa katika maisha ya siku zote ya kila siku, shetani hatuwazii yaliyokuwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wakati mwingine unaweza kuwa unatembea barabarani, afu unashangaa tu mtu yani bila sababu anakuchukia, bila sababu anakununia. Wakati mwingine unamsalimia, unamwambia Bwana habari za wakati huu, shangaa amekuangalia tu. I say habari za saizi, anakuangalia tu So kitu ambacho kinafanyika pale ni kwamba hakuchukii wewe, ila anachukia kile kitu ambacho umekibeba. Hakuchukii wewe, ila anamchukia Mungu wako ambaye umembeba. So vita ile sasa sio ya kwako wewe, haikuhusu wewe. Yaani wewe ni kama tu umembeba Mungu tu ndani ya moyo wako, umemshika. Kwa anayepambana ni yeye. Si kama unanielewa. So hizo changamoto, hizo dhuruba zipo kwa wakati wote, na tukiwa duniani mambo kama haya yapo na hayawezi kupingika, ila kinachotakiwa tumpatie nafasi Mungu ili aweze kuibuka kuwa mshindi na kuweza kutupatia na kutuwezesha sisi kuweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati mwingine unataka uanze kupambana wewe, hajakusalimia fulani, umepita sehemu fulani, unapita hajakusalimia, unataka uanze kupambana naye, unataka nawe uanze kumchukia. Sunela, umepata taarifa kwamba bwana fulani asia anakusema sana, unachukua muda eti unamtafuta yule mtu ambaye anakusema. Kwa nini unanisema? Kwa nini unaniambia mimi hapa natembea vibaya? Kwa nini umeniambia mimi niko hivi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kama kile haitakiwi ufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haitakiwi upambane wewe, mwache Mungu akupambanie, na ukimwacha yeye akupambanie, ushindi ni lazima. Ushindi ni wa uhakika, kwa sababu kwa Mungu hakuna kitu ambacho kinamshinda. Bwana Yesu asifiwe. So kwenye maisha ya kawaida usitamani kupigana kwa akili zako. Mwache Mungu akupiganie. Katika hali ambazo tunaziishi usitamani kupigana mwenyewe. Mwache Mungu akupiganie, sababu anapopigana yeye, yeye anakupatia na anaweza kukufanya wewe ukaja kuwa mshindi na ukashinda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani ndiye adui yetu mkubwa. Hivyo lazima tujue na tuelewe mtu ambaye tunapigana naye. Hatupigani na yule mtu ambaye anatusema sisi. Hatupigani na yule mtu ambaye anatuletea machukizo au vikwazo. Tunayepambana naye pale ni shetani. Sasa kama tunapigana na shetani, kwa lugha rahisi tunaweza tukazungumza kwamba katika mwili hatuwezi kupambana na shetani kwa ngumi hizi ambazo zinaonekana, sababu shetani naye pia ni roho. Anamvaa mtu, anamuingia mtu, si ndio? Sasa kama akimuingia mtu shetani, alafu sisi tukataka tuanze kupigana yule mtu, mwisho wa siku tunachokifanya itakuwa ni kama tunapoteza muda wa lile ambalo tunalifanya. Kwa lazima tumruhusu Mungu apigane. Akipigana Mungu sisi tutashinda. Na wakati mwingine hatuwezi kupambana na yule mtu kwa mwili tu, kwa mapanga na vitu kama hivyo.
Pale ambapo tunataka kushinda, ila tukimwacha Mungu yeye anaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku moja hatuwezi kushinda kama tukimwacha Yesu hatuwezi kushinda. Nataka nikuhakikishie kwamba ukipambana kwa akili zako ama ukipambana kwa nguvu zako, hata siku moja huwezi kuibuka kuja kuwa mshindi. Ila mwache Mungu akupambanie. Inaweza ikawa ni kwenye kazi zako, inaweza ikawa ni kwenye shule yako, inaweza ikawa ni kwenye ndoa yako. Mwache Mungu akupambanie. Ukitumia nguvu zako huwezi kushinda. Ukitumia mawazo yako hauwezi kushinda. So, lazima umwache Mungu, umruhusu Mungu au mwache Roho Mtakatifu akupiganie. Ukitumia akili zako hauwezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani tuyaangalie maandiko machache. Efeso ile sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 12. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Chini pale naomba niongeze mstari wa 13, anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mwandishi wa kitabu hichi cha Waefeso anajaribu kugusia na kuonesha kwamba hatuna sababu ya kupigana kwa kutumia silaha zetu katika mwili, sababu tukitumia silaha zetu katika mwili hatuwezi kutimiza mapenzi ya Mungu. Tukitumia silaha zetu katika mwili hatuwezi kutimiza makusudi mazuri ya Mungu, kwa sababu wakati mwingine Mungu anatuwazia yaliyokuwa mema, sio? Wakati mwingine Mungu anatuwazia yaliyokuwa haki mbele zake. Kwa hiyo haitakiwi tu focus au tuangalie kwa namna ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, sio? Hapa chini anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa hizi ila za shetani hatuwezi kuzipinga kwa namna ya kibinadamu. Hizi ila za shetani hatuwezi kuzipinga kwa namna hii ya kuonekana, si ndio? Kwa sababu shetani ni roho, si ndio? Shetani haonekani hivi kwa macho, ila shetani anamvaa mtu. Kwa unaweza kusema labda jirani yangu, mbona ananitendea mambo ambayo sio mazuri? Jirani yangu mbona ananifanyia mambo ambayo ni mabaya? Kwa utakuja kuelewa kwamba anayoyatenda au yule anayeyafanya sio yeye, ni shetani anayeyafanya au anayefanya vile vitu, si ndio? Kwa haitakiwi upambane wewe, mwache Mungu apambane. Haitakiwi upigane kwa ngumi za kawaida, haitakiwi upigane kwa maneno ya kawaida. Mruhusu Mungu apigane, na ukimwacha yeye apigane utajikuta unaibuka kuja kuwa mshindi. Ukimwacha yeye apigane utajikuta unaibuka kuja kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vita si ya kwako wewe, si ndio? Vita si ya kwako wewe, vita ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vita sio ya kwako wewe, vita ni ya Mungu. Tunaweza tukasoma kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 35 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi 35, Zaburi 35, Zaburi 35 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Huyu ni Daudi, anasema E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Si ndio? Anasema E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Si ndio? Kwa huyu mtunga Zaburi anajaribu kueleza kwamba Bwana, ninaomba upigane na wale watesi wangu ambao wanapigana pamoja na mimi, ambao wanainuka au wanataka waanze kunishambulia. Bwana, pigana nao, si ndio? Sasa utakuja kuelewa kwamba sisi ambao tunamwamini Mungu tunataka tuanze kupigana sisi, hatutaki kumwachia hiyo nafasi Mungu yeye apigane. Huyu jamaa alifika wakati mahala akaanza kuelewa, akaanza kujua. Na wakati mwingine nawaambiaga watu, nasema kwamba hii akili ni akili ya mtu ambaye amekuwa matured, ni akili ambayo ya mtu ameshapevuka kiakili, ni akili ya mtu ambaye sasa anajua ni kitu gani au jambo gani ambalo analifanya na ndani yake linaenda kuwa na matokeo chanya. Kiwango cha kusema kwamba Bwana, pigana nao pigana nami, teta nao teta nami, na badala ya kuchukua ngumi au kuchukua kisu, kama umetishiwa kisu, kuchukua kisu na kulipiza, au kama umepigwa ngumi kuchukua ngumi na kuanza kulipiza, unasema Bwana, pigana na watu wanaopigana nami. So utakuja kuelewa kwamba hichi ni kiwango kikubwa sana cha imani, hichi ni kiwango kikubwa sana cha faith, hichi ni kiwango cha juu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata sisi ambao tunaishi katika maisha ya hapa duniani lazima tuelewe kwamba Mungu ana nafasi. Tunapompatia nafasi Mungu atende, afanye, hawezi kushindwa, lazima atatenda tena kwa ukubwa zaidi hata vile ambavyo tumetegemea. Kwenye kitabu cha Efeso ile sura ya 3:20 kama sikosei, anasema basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa tena mambo ya ajabu zaidi ya vile ambavyo tunamuomba. Kwa hiyo kumbe kuna wakati ambao Mungu anatenda nje ya matarajio, nje na vile ambavyo sisi tunafikiri. Kuna wakati tulimuomba kwa namna ndogo, lakini yeye anajibu sana. Mwimbaji mmoja anasema tumeomba kidogo, lakini yeye, sisi tunaomba kidogo, lakini yeye anajibu sana. So utakuja kuelewa ni namna gani ya upendo wa kweli ambao Mungu sisi anatupenda, ni namna gani ya upendo wa kweli ambao Mungu sisi anatujali. Na hata kama tutapita kwenye wakati wa dhuruba kiasi gani, hata kama tutapita wakati wa shida kwa kiwango gani, bado Mungu wetu anatupenda na Mungu wetu anatuwazia yaliyokuwa mema. Haijalishi tutapita kwenye wakati wa shida kiwango gani, lakini bado Mungu wetu anatuwazia yaliyokuwa mema. So hata kama utapita kwenye wakati mgumu, utakutana na vita, mwambie tu Mungu, Mungu pigana na watesi wangu, pigana na adui zangu. Na unapompatia au unapomruhusu Mungu apigane na watesi wako, Mungu anaenda kukupatia ushindi, anaenda kukuletea ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati mwingine kweli watu wanatuonea, lakini tunapaswa tumwachie Mungu atupiganie. Yaani kuna wakati mwingine unaona kabisa mtu fulani amekuonea kwenye eneo fulani, ilikuwa ni haki yako kabisa kupata jambo fulani, lakini fulani amekunyima ile haki yako ambayo itakiwa uipate. So haitakiwi uende moja kwa moja. Yaani umejua kabisa hapa hii ilikuwa ni haki yangu, lakini ameninyima. So kikawaida hatutakiwi kwanza sisi ambao tumeokoka na tunamwamini Yesu, haitakiwi kwanza kwenda kwa ashi tena kumface direct yule mtu moja kwa moja tena kwa ashi, haitakiwi kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu jambo la kwanza pale tutakachokifanya pale, utaanza kuinua vita ambayo sio lazima. Utaanza kuinua chuki ambayo sio lazima. Mwisho wa siku yatakuja magomvi na vitu kama hivyo. Maana Biblia yenyewe inasema kwamba ole wake yule mtu anayekuazika, lakini pia ole wake yule anayekwaza. Kwa wote hao wana ole, hawana nafuu, si ndio? Kwa lazima tuelewe, na mwisho wa siku tunapojua vitu vyote hivyo, Mungu wetu anakuwa anatuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapomwachia Mungu nafasi ya kufanya, Mungu anafanya zaidi ya vile ambavyo tunampatia nafasi afanye. Sababu wakati mwingine tunampatia nafasi ndogo, lakini yeye akichukua ile nafasi ndogo ambayo tumempatia, anaenda kufanya kwa makubwa zaidi ya ile nafasi ambayo tumempatia. Natamani tusome kitabu kingine, ile Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, kwa sababu hiyo tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, si ndio? Kwa maana hiyo sisi tuko duniani hapa, hatuenendi kwa namna hii ya dunia kama dunia ambavyo inaenenda. Sababu leo dunia kama dunia ukipigwa, Yesu akawa anatumia mfano akasema, kama mtu akija akakupiga kofi la kulia, basi unapaswa ugeuze la kushoto pia akupige. Kama akikukimbiza maili kadhaa, basi mwambie akikukimbiza umbali kadhaa, basi mwambie mwende maili kadhaa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho alikuwa anakifundisha pale Yesu, alikuwa anafundisha nia njema ya upendo, yani ule upendo wa kweli. Ukiruhusu upendo wa kweli utawale, utasababisha mambo yaende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anasema kwa maana ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita vyetu katika mwili. Leo hii watu wamekuja, wamekusema, wamekusengenya. Haimaanishi kwa sababu tuko duniani basi na wewe unapaswa uenende kama dunia inavyoenda. Wewe Mtu ambaye umeokoka haitakiwi uenende katika hivyo, uenende kama dunia inavyoenda. Hapana, haitakiwi ufanye hivyo, si ndio? Lazima uende ukitimiza makusudio kamili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vita vyetu sisi si juu ya damu wala nyama, ila ni katika falme. Waefeso kule amesema katika falme na wenye mamlaka, wakuu wa giza na wenye mamlaka. Hatupigani katika mwili, hatupigani kwa namna hii ambayo inaonekana, tunapigana katika roho. Hatupigani kwa ngumi hizi za ngumi hizi, tunapigana katika roho, si ndio? Kwa hata kama utapita kwenye wakati ambao unasemwa vibaya, kuna wakati mwingine mtu mwingine anakuwa na hasira sana, yani akikwazwa kidogo tu lazima arushe ngumi, atupe ngumi. So tunapookoka tunabadilishwa, tunafanywa kuwa upya tena na tunageuzwa nia zetu. Kama tulikuwa ni watu ambao ni wababe, tulikuwa watu ambao ni jeuri, lakini mara tu ya kuokoka tunafanywa kuwa upya tena. Kwa nia zetu au viungo vyetu katika mwili vinageuzwa tena, vinakuwa ni viungo vyema na vinatumika katika nia njema ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo haijalishi wakati gani ambao utakuwa unapitia, sababu kuna wakati mwingine unaweza kujipatia matumaini ukasema okay, mimi kwenye huu wakati nimekwazwa sana, mimi kwenye hili hali nimekwazwa sana. Kwa hiyo ni jukumu langu au ni wajibu wangu mimi kuanza kununa, ni jukumu langu mimi au ni wajibu wangu mimi kuanza kulipiza kisasi. Kisasi sio cha kwako, kisasi ni cha Bwana.